Hali gani mtazamaji wetu wa NYTV, mimi ni Masi Malio na siku ya leo tuko Kibaha, picha ya ndege. Ni tuko nyumbani kwa marehemu Fratern Lesaito Kiwango ambaye alifariki mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021. Na marehemu ambaye amekufa akiwa anasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa moyo, kisukari pamoja na figo, akiwa anatibiwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomfika. Tukiwa nyumbani kwa marehemu Fratern Lesaito Kiwango, mahali hapa ndipo patakapofanyika ibada kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho, ikiwa leo ni siku ya kuzika. Na baada ya kutoka hapa nyumbani kwa marehemu tutaelekea katika makaburi ya Lulanzi, picha ya ndege, mahali ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzisha baba yetu huyu ambaye alikuwa kipenzi cha wengi, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo tunasema Mungu yeye alitoa na sasa ametoa, jina lake na libarikiwe. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Poleni sana na msiba.
Asante sana, shapona.
Tusikie kutoka kwako kama mke wa marehemu, una lipi la kuzungumza kuhusiana na msiba wa mume wako?
Kwa kweli msiba huu umenisikitisha sana, umesikitisha sana sana sana, kwa sababu huyu baba ameugua kwa muda mrefu, hatimaye ndiye akafikia mwisho wake. Kwa kweli ni kipigo kikubwa sana katika familia.
Pole sana. Na pengine ni jambo gani ambalo hutalisahau? Unajua umeishi naye kwa muda mrefu na mpaka umauti unamfika, kuna mambo ambayo kama mke ambayo utayamisi kutoka kwake utayakumbuka.
Kwa kweli huyu baba alikuwa ananipenda sana, tulikuwa tunaishi kwa upendo mzuri tu, kusema kweli, tulikuwa tunaishi maisha mazuri, tulikuwa tunaheshimiana, tunapanga mambo yetu, tunakubaliana, hakuna mgogoro katika familia. Kwa kweli namshukuru Mungu nimepata mwanamume ambaye alikuwa ametulia na tukaelewana vizuri.
Na pengine marehemu alikuwa ni ana nafasi gani kwenye, nimeona pale alikuwa ni captain, lakini pia nimeona kama alikuwa na nafasi kwenye nafasi ya serikali.
Yeye mara ya kwanza alikuwa jeshini, akawa kama captain. Wakati wa vita vya Idi Amin, alikuwa luteni kabla hajapata ukapteni. Wakati wa vita vya Idi Amin akaenda Uganda, akaenda kupigana vita. Waliporudi ndio akapewa nishani, akapata na hicho cheo cha captain. Baada ya hapo naona wakawa wamechaguliwa na mheshimiwa marehemu Julius Kambarage Nyerere. Wakawa wamechaguliwa ili waimarishe chama. Kwa hiyo ndio akaanza kuingizwa kwenye mambo ya chama.
Kwenye chama alikuwa ni nani?
Mara ya kwanza alikuwa katibu msaidizi wa Umoja wa Vijana Tanzania, baadaye akawa katibu wa wilaya tofauti tofauti Tanzania, baadaye akawa katibu wa mkoa. Kwa hiyo ame play part kubwa sana katika haya mambo ya CCM.
Poleni sana mama.
Asante.
Na pengine tunategemea leo mnategemea kuzika makaburi ya wapi?
Tunategemea kuzika makaburi ya Lulanzi. Lulanzi ni kama kilomita 1.5 kutoka hapa nyumbani. Kwa sababu mwenyewe alisema, ili mradi nimeshakuwa na mji wangu Kibaha, sitaki mnisafirishe mnipeleke Moshi. Kwa hiyo nataka mnizike huku Kibaha. Na alivyotoa maagizo katika familia, tukawa kama kikao kabla tukiwa mzima mzima, tukiwa wazima wazima pia wakati wa Krismasi tunakaa tunakula pamoja, Pasaka, ndio hapo tuna discuss mambo yetu ya kifamilia. Akasema, wanangu, mke wangu, mimi ikitokea la kutokea, naomba mnizike Kibaha, msisumbue mwili wangu kupeleka huko Moshi.
Habari.
Nzuri,
Poleni sana na msiba.
asante.
Tukutambue kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Faidha Fratern Kiwango. Ndio.
Baba, unaweza ukamwelezeaje?
Baba alikuwa ni mtu mtaratibu, mwenye huruma, hekima, pia ni mshauri. Pale unapokosea anakushauri.
Jambo gani kati ya hayo ambayo alikuwa akikushauri utayakumbuka na kumwenzi kwa hayo?
Jambo kubwa ni kusoma kwa bidii. Alikuwa ananiambia mwanangu, soma kwa bidii, ufunguo, elimu ni ufunguo wa maisha. Kusema kweli na mimi nikajitahidi nikasoma kwa bidii mpaka hapa nilipofika, ni juhudi za wazazi wangu, nashukuru sana.
Mchungaji Bwana asifiwe.
Amina.
Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Tukutambue marehemu alikuwa ni nani kwako?
Marehemu alikuwa ni babangu mzazi.
Kwa baba yako mzazi ambaye sasa ni marehemu, ni jambo gani ambalo utalikumbuka kwake?
Labda kitu ambacho sitakaa kusahau kwake ni roho ya upendo. Alikuwa na upendo sana. Alikuwa anatukusanya watoto, anatushauri jinsi ya kuishi maisha mazuri, kushirikiana na majirani na ndugu na jamaa, na zaidi kumcha Mungu.
Ni yapi sasa ambayo utamwenzi nayo kwa hayo ambayo mengi ambayo aliwashauri kama watoto?
Ambalo sitakaa nisahau ni hasa juu ya kujibidisha, hasa kiuchumi. Alikuwa anatuinsist sana tu kwamba tusiwe wategemezi, tuwe wachapakazi ili tuweze kuboresha maisha mazuri, na alikuwa anapenda sana kila mwanae afanikiwe kwa njia moja ama nyingine, lakini zaidi alikuwa hapendi kabisa mtu ana roho ya uvivu. Alikuwa anapenda sana mtu ambaye ni chapakazi, maana anajua ukiwa chapakazi hata familia yako pia itaondokana na roho maskini. Binafsi napenda nimshukuru sana sana mama kwa moyo wake wa upendo. Amekuwa ni mama wa tofauti, ametulea kwa jinsi ya tofauti kabisa. Ni ana upendo sio ule wa kusema, yani sio wa kawaida. Ni ambao hata ukisema anakuja kwa wazazi unajisikia uko vizuri. Ni mama mkarimu. Hata kama Mungu amemtoa baba, tunajua ni mapenzi yake, lakini kwa kubaki na mama, tunajua mama yetu pia ataendelea kutusaidia, ataendelea kutufariji watoto, ataendelea kutukusanya. Kwa kweli tumepungukiwa na kama kiungo kimoja, lakini kimebaki kingine ambaye ni mama yetu. Tunaamini mama yetu bado ataendelea kufanyika kwa msaada kwetu. Labda lingine la kuongezea hapo, sisi kama familia ya Mzee Kiwango tunashukuru sana kanisa la Kinondoni Tanzania Assemblies of God kwa jinsi mlivyoonyesha ushirikiano wenu, upendo wenu. Tumeona kwa kweli mkitukumbatia kwa faraja, kwa maombi na kwa kila kitu na kwa mali zenu. Mungu awabariki sana sana.
Mtazamaji, tukiwa bado tuko hapa nyumbani kwa marehemu, tukiwa tunazidi kuongea na baadhi ya ndugu mahali hapa nyumbani kuweza kupata kutoka kwao wana mzungumziaje marehemu. Na hapa mbele yangu ninaye ni dada wa marehemu, naye tutasikia kutoka kwake akielezea namna ambavyo alimfahamu kaka yake, pengine ni yapi ambayo atamwenzi nayo. Mama, shikamoo.
Marhaba,
Poleni sana na msiba.
nashukuru sana.
Naomba tukutambue kwa majina yako.
Ninaitwa Angelista Lesaito Kiwango, lakini kwa sasa nimeolewa, basi naitwa Angelista Tarimo kwa jina la mume wangu.
Marehemu kaka yako utamkumbuka kwa lipi? Utamwenzi kwa lipi?
Kwa kweli ni mambo mengi. Labda niseme tu kwamba hata nikirejea kwenye kumbukumbu za zamani, mimi ni mdogo wake immediately, kwamba alizaliwa afu mimi, na kwa hivyo ni kama tumekuwa tukikuwa pamoja, kucheza pamoja kama watoto na kushirikiana mambo mengi. Frate ni mtu mwema. Amekuwa mwema sana nyumbani, amekuwa mwema kwa watu wengi, amekuwa ni mtu wa kutia moyo.
Poleni sana.
Nashukuru.
Pole sana. Na katika familia labda mmezaliwa wangapi na marehemu alikuwa wangapi kuzaliwa?
Tumezaliwa watano, yeye ni mtoto wa nne.
Ni jambo gani ambalo limebaki kama kumbukumbu kwako kama dada? Najua kwa sababu mmekuwa pamoja mpaka amekuja kufikia kuwa na mji wake. Kuna mambo ambayo unahisi ukiyakumbuka unasema katika haya nitamkumbuka kaka na siwezi kusahau, kati ya mengi ambayo utayakumbuka, lakini kuna ambalo utasema, kuna mtu mwingine anasema nimeishi na kaka, alikuwa ni mkali, alikuwa akinielekeza hili na lile, lakini kuna jambo ambalo ni la msingi sana ambalo utalikumbuka kama dada.
Katika mambo mengi ambayo nitamkumbuka kaka yangu Frate ni kwamba amekuwa mtu ambaye ni mkweli, mtu ambaye anaongea kweli.
Si mtu mnafiki. Kama kitu hajapenda atasema hiki sipendi, na kama kitu anakipenda atasema hiki nakipenda. Na kwa namna hiyo mimi nafikiri ni moyo mzuri ambao Mungu pia anapenda, kwamba Mungu anataka tuwe wawazi, ndio yetu iwe ndio na hapana yetu iwe hapana. So kwa ajili hiyo nitamkumbuka. Hata nakumbuka mara ya mwisho nilipokuwa naongea naye akiwa hospitalini, akaniambia naumwa sana, nikamwambia sasa mbona unakiri kuumwa sana? Akaniambia sasa mimi si ndo naumwa. Sasa ninachokuambia ndio ukweli ya kwamba mimi naumwa sana. Nilipoanza kulia akaniambia anyway, tuache hayo tuzungumze mengine. Lakini unaona hakutaka tu aseme vitu ambavyo sio kila anachokiona au anachokiamini. Kwa ajili hiyo nitamkumbuka. Ni mtu ambaye siku zote anatabasamu kama unavyoona tu kwenye picha yake pale, mcheshi, mwenye furaha saa zote. Kwa hata kama ukiwa umesikitika, ukikaa naye utafurahi. Nitamkumbuka sana.
Poleni,
Nimeumia sana, lakini ni Mungu anajua siku za mtu.
poleni sana na Mungu awatie nguvu kwa hili.
Amina sana.
Baba, shikamoo.
Marahaba mama.
Poleni sana na msiba.
Asante.
Tukutambue kwa majina yako baba.
Mimi naitwa Andrea Lujuo wa Msalato, Dodoma.
Kwa marehemu alikuwa nani kwako?
Marehemu ni mdogo wangu, manake ilikuwa imezidi urafiki, akawa ni mdogo wangu. Ndio.
Wewe unaweza kumzungumziaje enzi za uhai wake mpaka umauti umemfika sasa?
Toka nimemfahamu alikuwa ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu mchapakazi, mtu anayependa watu, mtu mwenye mawazo mazuri, ni mtu alikuwa wa kutegemewa kwa jamii. Nimemfahamu toka akiwa kwenye chama kiongozi, na tumekuwa tukiishi. Kwa hiyo familia yake na familia yangu ilikuwa ni kitu kimoja. Ndio.
Ni jambo gani ambalo utamwenzi nalo?
Mimi jambo ambalo nalo muenzi nalo ni yale mema ambayo alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni hard working na alikuwa na vision nzuri. Kwa hiyo kwa hayo nadhani hawa waliobaki tutasimamia waendelee yafanyia kazi. Ndio.
Asante sana baba na poleni sana.
Asante, kazi ya Mungu.